Nikwambie hivi kwamba inawezekana kwenye system ya maisha yako kuna watu wagumu, hawaeleweki, hawafai na wamekuwa ni chanzo cha mateso, kukuchongelea, kutaka kukuumiza, kutaka kukuangusha, kutaka kuharibu kabisa maisha yako. Inawezekana wameongezeka kwa speed hizi siku za karibuni. Kuna vitu wanafanya kwenye maisha mpaka leo umechoka, umekata tamaa, ukasema sasa hapa ninapofikia naenda kufa. Sasa hao watu wamekuwa ni mwiba mkubwa kwenye maisha yako hadi umeshajiuliza maswali hivi, natoboaje hapa? Mbona watu ambao wangenisapoti leo ndo wananipinga? Mbona ni watu ambao wangenishika mkono leo ndo wamegeuka maadui? Mbona ni watu ambao wao wamefanikiwa, mimi hata sio mtu amefanikiwa sana, lakini bado ananipiga vita. Adui bila kujali umefanikiwa hujafanikiwa, anataka uangamie tu. Mtu mbaya anataka ufe tu, hata kama hujamtakia mabaya. Mtu asiyekupenda na anayetaka uangamie, huyo si mtu wa kuweka karibu kwenye maisha yako, japo unatakiwa ufanye haya ili uweze kudili naye na ufanikiwe kirahisi hapa duniani. Msamehe na kumwachilia, usihusike kwenye mambo yake, wala usimweke karibu kwenye maisha yako. Anza kuishi maisha yako, wala usisikilize wanachosema. Wewe amini katika Kristo kile alichokisema yeye. Promise, ahadi za Mungu ni kweli na ni amina. Alisema atakulinda, amina, atakulinda. Kwa sababu maandiko yanasema kwamba tunalindwa kwa jinsi ya imani. Hauwezi ukalindwa kwa nguvu zako, kwa akili yako, kwa fahamu zako. Kuna watu wanataka wajilinde na maadui kwa njia ya kiakili ya binadamu. Hapana, adui huwezi ukamkinga au ukamweka mbali au ukamshinda kwa jinsi ya mwili au kwa jinsi ya akili ya kibinadamu. Hapana, kuna watu ni maadui, wanatembelea maisha yako wewe bila kujua gizani, wanapigwa huko huko gizani. Kuna vita inaendelea kwenye ulimwengu wa roho, wewe huoni, lakini kuna mapambano na ushindi unapatikana. Kumbuka vita iliyotokea mbinguni, Shetani aliweza kupambana na Mikaeli na malaika wakamtupilia mbali. Kwa hiyo na wewe unakuwa umelala, hujui kinachoendelea, lakini jua malaika wa Bwana huwa yupo kwa ajili ya kukutegemeza, kukuinua, kukufanikisha, kukufanya mtu mkuu na kuharibu kila mipango ya adui. Inawezekana kuna watu wanakunena mabaya kazini, lakini unashangaa hawana cha kufanya. Ulishawahi kujiuliza ni kwa nini? Kuna watu wanatega madawa ili wakuangamize, lakini hawawezi. Ulishawahi kujiuliza ni kwa nini? Kuna watu wanatamkia watoto wako waangamie wafe, lakini ulishajiuliza kwa nini hawafi na bado wanaishi? Kwa nini kuna watu wanasema ufe, lakini kwa nini bado unaishi? Kwa hiyo amini kwamba system ya maisha yako upo ulinzi usio wa kawaida, jeshi la malaika. Ndio maana unapokuwa una deal na watu wagumu, unapokuwa unashughulika na maadui kwenye maisha, jawabu sio kupambana nao, jawabu ni kuwasamehe, kuwaachilia na kuwaombea baraka, ili Mungu yeye ashughulike nao. Wewe usilipe kisasi hapa duniani wala kupambana kumuumiza mtu yeyote. Jifunze kusamehe na kuachilia. Jifunze ukipigwa kofi mkono wa kushoto, geuza na wa kulia. Jifunze ukinyang'anywa kanzu, toa na joo. Jifunze mtu akikulazimisha kwenda naye mali moja, nenda naye mbili. Jifunze mtu akikopa kwako, wewe mpe tu, hata usitake akurudishie. Hiyo ndo njia pekee itakufanya mtu mshindi na utakayepata matokeo hapa duniani kirahisi. Naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.